Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ndaisaba George Luholo, mbunge wa Ngara kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa mradi wa maji Kabanga unaendelea kwa gharama ya shilingi milioni 941,351,342.74. Utekelezaji wa mradi huu umefikia asilimia 75 na unatarajiwa kukamilika ifikapo mwezi Juni 2023 na kuhudumia wananchi zaidi ya 15,000 wa vijiji vya Kabanga, Murukukumbo na Kumuzuza. Kazi zilizofanyika ni pamoja na ujenzi wa dakio, nyumba ya mashine, tanki la kukusanyia maji lenye ujazo wa lita 120,000, tanki la kuhifadhia maji lenye ujazo wa lita 230,000 na ujenzi wa vioski vitatu. Kazi zinazoendelea ni pamoja na uchimbaji wa mitaro kwa ajili ya kulaza mabomba umbali wa kilomita 20.694 na ukamilishaji wa ofisi ya CBWSO.
Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro, swali la nyongeza.
Na nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya naibu waziri, mimi nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkandarasi wa mradi huo wa Kabanga hajalipwa fedha zake kwa mwaka mzima. Naomba kujua ni sababu gani zimesababisha mkandarasi huyu asilipwe fedha yake kwa mwaka mzima. Swali la kwanza hilo. Swali la pili, naomba kujua Wizara ya Maji na serikali wana mfumo wa kuweza kutrack status ya miradi ya maji ili kuepukana na changamoto hizi za miradi kusimama, mkandarasi kutokuwa site kwa mwaka mzima. Naomba kupata majibu ya serikali ya maswali hayo mawili.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Ndaisaba Ruholo, mbunge wa Ngara kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza niendelee kuwaomba tu wakandarasi ambao wanaidai serikali kwamba kwa sasa serikali imeshaanza kulipa na tayari fedha zimeshaanza kupelekwa katika maeneo husika. Kwa hiyo wakae mkao wa kupokea fedha hizo ili waweze kuendelea na kazi ambazo ziko katika saiti hizo. Lakini kwenye upande huu wa strategy, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaamini kwamba lengo la serikali ni kumtua ndoo mama kichwani, na strategy mojawapo ni kuhakikisha huduma ya maji inawafikia wananchi kwa ukaribu zaidi. Hivyo nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba kwa kuwa serikali imeshaweka mikakati mahususi ya kuhakikisha maji haya yanawafikia wananchi, tutaendelea kusimamia kwa ukaribu zaidi ili miradi hii iweze kukamilika na wananchi waweze kupata huduma iliyo bora.
Asante. Namwita Mheshimiwa Hussein Nasoro Omar, mbunge wa Nyang'hwale, aulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge wa Nyang'hwale ninaomba sasa swali lake namba 65 liweze kupata majibu sasa.
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hussein Nassor Amar, mbunge wa Nyang'hwale kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali serikali ilipanga kujenga chujio la maji kwenye chanzo cha maji cha Nyamtukuza kwa ajili ya kuwapatia huduma ya maji safi na salama wananchi wa vijiji vya Nyang'hwale. Hata hivyo, kwa kuwa bomba kuu la Kashiwasa linapita karibu, serikali ilifanya usanifu wa kuchukua maji eneo la Muhangu na kubaini unafuu wa gharama ikilinganishwa na ujenzi wa chujio, hivyo ilijenga mradi kupitia bomba hilo na hadi sasa vijiji 21 vinanufaika. Maji ya Kashiwasa tayari yametibiwa na ni safi na salama na yatatosheleza mahitaji ya maji kwa wananchi wa Nyang'hwale. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha zilizotengwa kwa ajili ya ujenzi wa chujio sasa zinatumika kujenga miundombinu ya kusambaza maji kwenye vijiji vya Nyaruguguna, Nyamgongwa, Iseni, Nyangalamila, Kabiga, Nwiga, Bukungu, Bumanda, Kanegele, Mimbili na Isonda. Serikali itajenga chujio la kuchuja na kutibu maji ya Mtukuza kulingana na mahitaji ya huko baadaye.
Mheshimiwa Idi Kasim, swali la nyongeza kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge wa Nyang'hwale.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwa kuwa kwanza kabisa tunaipongeza serikali kwa majibu mazuri haya, na kwa kuwa mradi huu tayari umekamilika, sasa ni lini wizara itatenga fedha ili kupeleka maji katika kata ya Shabaka, kata ya Kaboha, kata ya Busorwa na kata ya Mwingilo? Swali langu la pili la nyongeza, kwa kuwa mradi huu wa Mangu Ilogi umeshakamilika, ni lini sasa serikali itatenga fedha kwa ajili ya kupeleka maji katika kata ya Lunguya na kata ya Segese? Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Idi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimtoe wasiwasi Mheshimiwa Mbunge kwa kuwa tunaendelea na mpango na bajeti wa mwaka huu unaokuja wa 2023/24, maombi yake tutayaingiza katika bajeti hiyo ili wananchi wa maeneo husika waweze kufaidika na huduma bora ya maji.
Mheshimiwa Magige, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa muda mrefu sana jimbo la Monduli hasa katika kata ya Sepeko, Mswakini, Lepurko, Maarami na Lemoti kumekuwa na changamoto kubwa ya maji. Je, ni lini serikali itatimiza ahadi zake katika maeneo haya?
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Catherine Magige kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee tu kuwakumbusha wananchi kwamba miradi ya maji imeweza kutekelezwa katika miaka hii iliyopita, lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo bado hatujawafikia. Tuwaahidi tu kwamba kwa kuwa tunaenda kwenye bajeti husika, tutawaingiza katika bajeti hii inayokuja ili waweze kupata huduma bora ya maji safi.
Asante sana Mheshimiwa Masanja. Tunaendelea na Wizara ya Maliasili na Utalii. Tunaendelea na Wizara ya Maliasili na Utalii. Ninamwita Mheshimiwa Sofia Hebron Mwakagenda, mbunge viti maalum, aweze kuuliza swali lake.
Asante sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali langu. Sasa ninaomba serikali inipe majibu ya swali langu namba 67.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii naomba kujibu swali la Mheshimiwa Sofia Hebron Mwakagenda, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, zipo baadhi ya rasilimali za taifa zenye majina na maeneo ambayo zilipewa tangu kipindi cha utawala wa ukoloni. Majina hayo yalitolewa kutokana na juhudi za waasisi katika ulinzi na uhifadhi wa rasilimali hizo. Majina na maeneo hayo yameendelea kufahamika kihistoria kutokana na kutangazwa na taifa na kuandikwa kwenye nyaraka na vitabu mbalimbali, na rasilimali hizo zimeendelea kuhifadhi historia ya nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na umuhimu wa rasilimali hizo kwa historia ya nchi yetu na kuendelea kufahamika zaidi kitaifa na kimataifa pasipokuwa na changamoto yoyote, serikali haioni haja ya kubadili majina na maeneo hayo ambayo kwa sasa yana mchango mkubwa kiuchumi kwa taifa letu. Aidha, serikali kwa sasa inaendelea pia kuzingatia majina ya wazawa kwenye rasilimali mbalimbali za taifa kadri zinavyoanzishwa.
Mheshimiwa Mwakagenda, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nina maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Waziri, umezungumzia swala la historia. Hivi karibuni simba wa jina Bobu Junior aliyekufa siku za karibuni, tumeona mataifa mbalimbali, vyombo vya habari zikichukua habari zake kama simba ambaye ni shujaa. Hivi ni kweli Mheshimiwa Waziri, hatuna mashujaa hapa Tanzania ambao watapewa majina kama huyo simba aliyekufa, ambaye pia watoto wake wanaitwa Rihanna na majina mengine ya kizungu? Hatuna watu mashuhuri kama kina Mkwawa, wakina Mwansasu, wakina Mwakatumbula, wakapewa majina hayo na mwisho tukaweza tukafanikiwa. Swali la kwanza. Swali la pili, Mheshimiwa Waziri, ukishasema historia, Livingstone na majina mengine kama hayo, tuna machifu maeneo yale hawezi kupewa majina kama hayo, na ni lini serikali italeta mswada wa kuweza kubadilisha majina kama hayo yaliyopewa wakati wa kikoloni ili watu wetu waweze kupewa hizo nafasi na majina yao ya Kiafrika yakasimama zaidi?
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili na Utalii.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Ya Mheshimiwa Sophia Mwakagenda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naomba nimkumbushe tu Mheshimiwa mbunge kwamba utalii wa Tanzania au utalii wowote pale hapa duniani ni utalii unaohusisha wazawa kwa maana ya wenyeji, lakini pia na watalii wa nje. Tunapotumia majina maarufu hatutangazii Watanzania peke yake, tunatangazia ulimwengu. Kwa hiyo ile historia inabebwa kiulimwengu. Kwa mfano tunamchukulia Bob Junior ambaye ni simba ambaye amekufa hivi karibuni na alikuwa na watoto wake, mmoja alikuwa anaitwa Rihanna. Tunapotumia jina Rihanna, ina maana hata mtalii anayetoka Marekani anaweza kuja kumwangalia Rihanna. Lakini tutakapompa let's say Masanja aliyesimama hapa, watakaomfahamu ni wa hapa hapa wa Tanzania. Kwa hiyo tunatangaza utalii duniani ili kuonyesha jinsi gani Watanzania tumejaliwa na rasilimali tulizonazo hapa nchini. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.